Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare ujumbe huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Kenzo Atsushi akiwa nchini Mexico. Kuna vita vya kiroho vinapigana wakati huu. Niliona kwa macho ya kiroho kwamba kanisa ni sehemu ya vita hivi. Hukuitwa kwenda tu siku zote kanisani na kuishi kwa ajili ya familia yako tu na maslahi yako binafsi. Kanisa lilitengwa kwa ajili ya vita. Jifunze kupigana na kushinda mapambano yako ya kila siku. Bwana Yesu aliniambia, Wakristo wengi hawajui kupigana na wengine wana silaha kubwa, lakini hawajui jinsi ya kutumia silaha hizo dhidi ya shetani na mapepo yake. Bwana akaniambia, kanisa linajishughulisha zaidi na kukua katika maisha ya kimwili na kusahau mambo ya kiroho. Kanisa haliandamani katika vita vya wakati wa mwisho. Bwana Yesu aliniambia, liambie kanisa lijifunze kusonga mbele katika ulimwengu wa kiroho. Mimi nipo pamoja nao. Kanisa lisiposonga mbele, mapepo yatapata eneo zaidi na hawatasonga mbele. Bwana Yesu akaniambia, kupenda mali kumepunguza imani, na mafundisho ya kisasa ya makanisa hayabatilishi dhambi wala kupigana na migawanyiko kati ya watu. Na mapepo yanafanya kazi muda wa masaa 24 na mikakati yao ya kupooza imani, wakiwavuta Wakristo kwenye anasa, wakitia moyo kanisa kuvunja muungano uliothibitishwa na Bwana Yesu. Majeshi ya mapepo yamewekewa ndege hizi za kivita ili kuharibu kanisa. Bwana aliniambia, watu hawana budi kuungana, kubaki ndani yangu na kuliishi neno langu ili wasipoteze vita kwa ajili ya Ibilisi. Bwana Yesu alisema kwamba anajisikia furaha kutoka kwa wale walio katika uwepo wake. Watamshinda shetani, watashinda majaribu na nguvu zao zitafanywa upya. Wale ambao wamechoshwa na vita watarejesha maisha yao na watampinga dhambi. Shetani ameathiri akili kwa majaribu makali na kusababisha matatizo ya kihisia. Nitazirejesha nafsi zao zilizojeruhiwa mtakaponitafuta. Liambie kanisa kwamba shetani anaweka jicho kwenye taji ya waliokolewa ili kuiiba taji hiyo, akiwafanya wengi kupotea kutoka katika njia yangu. Bwana alinionyesha katika maono sufuria kavu. Alinifunulia hali ya vyombo hivi ambao viliacha kuomba na kumtafuta Mungu alfajiri. Vyombo hivi vinahitaji chipukizi na kujazwa na uwepo wa Mungu. Nilipata maono mengine na nilimwona shetani akiwa na mapepo akicheka katika kusanyiko zima. Shetani aliwaambia mapepo, watu hawa hawanitishi mimi. Kisha nikaona mguu mkubwa ukiponda kanisa. Bwana Yesu akaniambia, kanisa hili liko chini ya miguu ya shetani na linatawaliwa na mapepo. Katika maono nilimwona shetani akisema, hawa askari waliokufa hawana nguvu za kutusumbua, hawawezi kupigana nasi, ni wetu, tunasubiri roho zao kuzimu, hatutahangaika nao, kuna mambo muhimu zaidi ya kuyapambania. Bwana akaniambia, watu hao walikufa katika dhambi zao, walikubali uongo wa shetani na uasi wao ulifikia kiwango ambacho hawawezi tena kupambanua mema na mabaya, kwa maana wao si kitu katika dhambi, ni vipofu katika maovu yao. Liambie kanisa langu, msiache chanzo cha mali ambacho ni neema yangu. Wale wanaoiacha watashindwa na shetani, lakini wale wanaobaki ndani yake watashinda. Na haijalishi ni kiasi gani shetani anajaribu kuwazuia wale walio chini ya neema, mafanikio yatawajia. Waambie watu wangu wasishikamane na vibao vya madhehebu na wasiseme vibaya juu ya Wakristo wengine kutoka katika makanisa mbalimbali. Wengi hutumia mabamba hayo kuendeleza kashfa za madhehebu, na wengine huzungumza kuhusu makosa na kasoro za Wakristo wengine, wakifichua taswira zao.
wakizifanya dhambi zao zionekane kwa ulimwengu, wakishutumu badala ya kumletea ndugu aliyepotea kwa Kristo. Madhehebu yote si makamilifu katika dunia hii. Mimi ndiye ukamilifu ambao ninaachilia na kuutakasa. Sikuunda majina ya makanisa, bali nililijengea watu utakatifu. Yeyote atakayeshikamana na majina ya madhehebu hatafufuka katika unyakuo. Mimi ndimi njia, ninaokoa na shetani anawapotosha wengi, akigeuka kuwa waabudu sanamu wa vibao vya madhehebu. Damu yangu ina uwezo wa kumkomboa mwenye dhambi aliyetubu, ambaye aliondoka ulimwenguni ili kuishi kwa ajili yangu. Damu yangu haikutakasa ishara yoyote ya madhehebu, wala sikuimimina roho yangu katika hekalu la mawe. Bwana Yesu alinionyesha katika maono Wakristo wawili wakibishana kuhusu mambo ya mafundisho. Walipigania Injili, wakileta chuki na hasira kati ya huduma zao. Na Bwana Yesu alisema kwangu alikasirishwa sana na vita vya makanisa mbalimbali. Alinionyesha katika maono mapepo ndani ya kanisa lililojaa watu. Niliona ubao wa chess wenye vipande na Bwana akaniambia, Shetani anacheza na kanisa hili. Watu hawa walianguka katika mchezo wa udanganyifu kwa kutokuichukulia Injili yangu kwa uzito. Wale wanaocheza na mimi, Shetani atacheza nao. Mashetani walicheka na kucheza na roho za watu. Mapepo wachukua aina hizo za Wakristo kwa uzito na waliweka mitego ya udanganyifu ili kuwachanganya na kuacha kila mtu kuchanganyikiwa kiroho. Baada ya maono hayo, ilikuwa ni usiku wa manane, nilienda kanisani na nilipoingia pale niliona maono. Kusanyiko hili lilikuwa limefungwa minyororo. Nilipiga magoti karibu na benchi langu na nikamuuliza Bwana, kanisa hili lote linawezaje kuwa hivi? Bwana Yesu alinifunulia kuwa dhambi inaanza kwa mchungaji hadi kwa washirika. Kiongozi huyu waacha kondoo apendavyo. Roho Mtakatifu ameondoka kwa sababu hawaishi maisha matakatifu. Mashetani wamewafunga minyororo watu hawa. Shetani, mungu wa karne hii, amepofusha wengi wasione kweli. Hawazingatii ubatili wao na hisia zao kama dhambi. Wachungaji hawa wana mizani ya kiroho machoni mwao na hawaoni dhambi ndani ya mikutano yao. Na mapepo yameingia ndani ya makanisa haya ambayo hayapigani na dhambi. Wachungaji wao wametulia kwa uovu na makanisa yameanguka na viongozi wao pia. Ni sawa na Sauli mzee ambaye alijua sheria za Musa zilizofundishwa na daktari wa sheria, lakini zimepofushwa katika mafumbo yangu. Mtumishi wangu, kanisa hili ulipo, walikufa kiroho. Dhambi iliua maisha yao ya kiroho. Ni kama bonde kavu la Ezekieli. Wanahitaji kutubu na kufufuka kwa ajili yangu. Fanya mfungo wa siku 7 kwa ajili yao na kuombea watu hawa. Hakuna mavuno ya roho hapa. Matunda haya hayajaiva. Kama ningekuja leo, hakuna mtu wa kanisa hili angefufuka. Niliporudi nyumbani, niliomba na kufunga kwa ajili ya watu. Wakati wa maombi yangu, nilipata maono kwamba minyororo ya kila maisha ilikatika. Nilitazama juu kutoka kwenye dari na niliona tanuru refu inayowaka moto ambayo ilitembea kuelekea kwenye mimbari ya kanisa hilo. Tanuru hiyo ilimwaga moto juu ya watu hao. Nikauliza, Bwana, hii inamaanisha nini? Akanijibu, huo sio uamsho. Ninawatakasa watu hao kwa moto wa mbinguni. Ninateketeza dhambi zao na kisha kuliinua kanisa hili. Usiku ule nilienda kwenye kanisa hili na kuzungumza juu ya ufunuo huo. Mchungaji wa huduma hii anaitwa Juan alitubu na kuliambia kanisa lifanye kilio cha toba na msamaha wa dhambi. Walifanya maombi ya siku 15 kanisani. Bwana Yesu alisema, mtumishi, ninakupa uhuru leo kuamua juu ya mchakato wa urejesho wa kiroho wa kanisa hili. Baada ya Bwana Yesu kunipa mamlaka, niliamua mwezi wa maombi kwa ajili ya uamsho. Ikiwa kanisa halingelimaliza mwezi wa kilele, Roho Mtakatifu asingetembelea hilo kanisa. Katika siku 30 za maombi, kila mtu aliomba pamoja na kumpokea Roho Mtakatifu. Akatabiri na ndimi za moto zikaenea pale. Nilielewa maana ya lugha hizo. Nilitafsiri ujumbe huu kwa watu hao katika Kihispania.
Mojawapo ya zawadi za lugha nilizopokea, nilimwomba Mungu anifundishe Kihispania. Nilirudi nyumbani nikiwa na furaha. Bwana Yesu alinionyesha katika maono mengine mvulana aitwaye Ernesto katika kanisa ambalo nilitembelea. Alikutana na mwanadada kwa njia ya WhatsApp, akampenda msichana huyo, akaacha kuja kanisani, akaacha kuwa mshiriki wa kundi la ibada na hakusali tena. Kila siku alikuwa akienda mbali na Mungu na kuendelea kuzungumza na binti huyu kupitia simu ya mkononi. Katika maono hayo nilimuona msichana huyu akichukua picha ya Ernesto kwa WhatsApp na kufanya uchawi wa kumkamata kijana huyu katika upendo. Mashetani walichukua fursa ya imani dhaifu ya kijana huyu na kuingia katika maisha yake. Nilikwenda kwenye kanisa la kijana Ernesto, nikamuita mbele ya mimbari na nikaomba kuuvunja uchawi ule. Pepo aliyehusika alidhihirika. Nilimfukuza yule pepo kutoka kwa yule kijana. Alikuwa huru. Shauku hiyo ambayo kijana huyo alihisi kwa mchawi ilikuwa ni kupigwa na mapepo. Uchawi ulipokatika, alikuwa huru na hakumpenda tena msichana huyu. Ninawaambia Wakristo wote ambao hawajaoa ama kuolewa, tusijihusishe kihisia na watu ambao hawakuongoka na bado kuutumikia ulimwengu. Ilikuwa ni kesi ya kijana huyu ambaye alijihusisha na msichana huyu bila kujua na akaanguka katika kifungo cha shetani. Msichana huyu mdogo alikuwa wakala wa pepo. Nilikwenda katika kanisa la mchungaji Juan. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba mchungaji anapaswa kumtia mafuta Mkristo ili kumsaidia katika kazi ya huduma. Mchungaji Juan alisema, nimemtia mafuta mwinjilisti Julio ili anisaidie. Ana akili, elimu, ana mafunzo ya kitheolojia na atanisaidia kupitia ujuzi wake. Mchungaji Juan alipochukua mafuta kumpaka mwinjilisti Julio, Roho Mtakatifu akaniambia, huyu siye aliyemchagua. Niliposikia sauti hiyo nikasema, mchungaji, huyo sio. Mchungaji Juan alisema, kama si Julio atakuwa nani? Sioni mtu yoyote ambaye ana sifa za mwinjilisti huyu. Nilimjibu mchungaji Juan, Mungu haoni jinsi mwanadamu anavyoona wala kuchagua tunavyotaka. Nilipokuwa nikisema maneno haya, niliona katika maono malaika mwenye mafuta ya mizeituni yakimwagika juu ya kichwa cha kijana aitwaye Yosefu. Nilimwambia mchungaji Juan, ni yule kijana ambaye atakusaidia katika kazi, akiwa mkono wako wa kulia. Mchungaji Juan alisema, kijana huyu ana haya, haongei, hakuwahi kuhudumu kanisani. Nikamjibu, Mungu huchagua mambo ya wenda wazimu ili kuwachanganya wenye akili. Ni huyu kijana ambaye Mungu atamtumia. Nilimwona malaika akimpaka mafuta. Mungu alikipaka hichi chombo tangu tumboni kwa mama yake. Leo huduma yake imethibitishwa. Nilimwita kijana Yosefu mbele na kusema, wengi hawaoni chochote juu yako, wanakudharau kwa hali yako duni. Bwana anakuambia hivi leo, anakutia nguvu na roho yake itakaa juu yako. Nilipoomba kumwekea mikono, alianza kuzunguka zunguka na kunena kwa lugha za moto, na wakati huo huo akatafsiri lugha yake mwenyewe. Siku hiyo alileta unabii mkali kiasi kwamba alibadilisha huduma ya mchungaji Juan hadi leo. Baada ya onyesho hili, mchungaji Juan alimpaka mafuta ili awe msaidizi wake. Kijana mmoja mwenye haya ambaye hakupenda kuongea kanisani, ni mkimya mkimya tu, alichukuliwa na Roho Mtakatifu na kutumika sana usiku huo. Leo hii ni chombo hai cha nguvu za Mungu katika kanisa hili na amekuwa akileta roho nyingi kwa ajili ya kanisa. Nilipofika nyumbani, nilipiga goti langu kuomba na nikaona maono makubwa ya vita vya kiroho duniani na angani. Shetani na wafuasi wake waliozuia malaika angani ili kushusha baraka kwa ajili ya waamini. Vita hii hewani vilikuwa vikifanywa. Pia niliona vita vya kiroho kati ya makanisa na mapepo duniani. Bwana Yesu alisema, liambie kanisa livae utakatifu, lisijihusishe na vitu ambavyo ni vichafu. Weka mikono yako juu ya upanga, kesha na kuomba. Walioanguka na wainuke katika imani na kusimama imara dhidi ya mashambulizi ya shetani.
Uwe hodari na wajasiri, hata kama mijeledi inasababisha madhara, na ikiwa hawana nguvu za kupigana, nitawaponya majeraha na kuwainua wapiganaji waliojeruhiwa ambao hawatakata tamaa katika njia yangu. Liambie kanisa lijifunge imara, maana shetani anatafuta kuingia. Udhaifu mkubwa wa shetani ni ule wa kanisa lililonyooka, kuogopa kwamba anatembea sawasawa na neno langu. Dhidi ya hawa mashetani ni kushindwa, na hawawezi kushinda. Na wale wasioangalia, shetani atawashambulia ili kuiba wokovu wao. Hachoki kushindwa katika vita. Daima anajaribu watu wangu. Anasisitiza na anajitahidi kulishinda kanisa. Liambie kanisa linitegemee mimi, mimi ni nguvu zao. Wale wasioangalia, shetani atawashambulia ili kuiba wokovu wao. Hachoki kushindwa katika vita. Daima anajaribu watu wangu. Anasisitiza na anajitahidi kulishinda kanisa. Liambie kanisa linitegemee mimi, mimi ni nguvu zao, na wasijitukuze. Kwa kuwa ukiwa na kiroho na mtiifu, shetani hupata udhaifu katikati ya nguvu. Samsoni alikuwa na nguvu, katikati ya nguvu zake Delila alipata udhaifu wake na kumfanya anguke. Ndivyo nguvu za wanadamu zinavyozidi, lakini udhaifu wake utaonekana. Katikati ya upako mkuu wa kiroho, kiburi kinatokea ndani ya mioyo yao, ambao ni sehemu ya udhaifu ya mashambulizi ya shetani. Liambie kanisa lisitegemee nguvu zake, bali nguvu zangu. Mashetani huchunguza uwezo na udhaifu na kushambulia katika majeshi ili kudhoofisha upinzani wao. Lakini wale wanaovumilia watatoa mamlaka ya kubomoa nguvu za uovu, na ngome za uovu zitaharibiwa na kanisa safi na takatifu. Wengi hutumia maarifa kumshambulia ndugu yao na wamekosa nguvu ya kushambulia ngome za uovu, na hawatumii maarifa yao kuokoa roho zilizopotea. Wengi wamekata tamaa, hawana nguvu tena na wameanguka katika imani. Nitawapa ujasiri na nguvu za kustahimili hadi mwisho kwa wale wote wanaotafuta nguvu ndani yangu. Liambie kanisa kwamba mafanikio yako si ya kimwili, bali ya kiroho. Washindi wangu sio wale wanaoshinda ulimwengu, bali wanaoshinda mbingu. Wengi wameelekeza ndoto zao kwenye mali za duniani. Wengi wamesahau milele na hawako katika nafasi dhidi ya mitego ya shetani. Nataka wakae katika utakatifu. Njia yangu ina miiba ngumu kukanyaga kwa sababu ya vizuizi. Ni wale tu wanaonipenda ambao hawatakata tamaa. Nilipata maono ya kanisa lenye washirika 20 waliojitolea kuishi kweli na maombi ya kudumu. Mapepo yaliogopa na kuwakasirikia watu hawa. Kanisa hili dogo liliunganishwa katika maombi, wazo moja, utakatifu mmoja na upendo mmoja. Walikuwa na mitazamo ya kutaka kumtii Mungu. Malengo yao ilikuwa kusaidia wanyonge na wahitaji. Hawakuwa na wivu wala ushindani kati yao. Mchungaji aliwatendea kila mtu sawa. Shetani alijaribu kujipenyeza katika kanisa hilo na kuweka mmoja dhidi ya lingine. Mipango yake ilikatishwa tamaa. Wakabaki wameungana kama familia yenye umoja na furaha. Waligawana nguo zao na chakula kwa ajili ya wale wanaohitaji. Walitiwa muhuri wa upendo. Hawakumlalamikia Mungu kwa kuwa masikini. Hawakumkandamiza Mungu ukutani kuomba baraka na kuwatimizia mahitaji yao. Waliacha kila kitu mikononi mwa Mungu na maslahi yao yalikuwa katika yale ambayo ni ya kiroho. Viwango vyao vya mafundisho ni kufuata sheria za Bwana Yesu, kukaa pamoja na thabiti. Bwana Yesu alinionyesha katika maono mengine makanisa ambayo ni magonjwa kiroho kwa sababu ya uzushi, mafundisho ya uongo na injili ya udanganyifu. Makanisa haya yalikuwa dhaifu sana, hayakuwa na nguvu ya kupigana na majeshi ya mapepo. Makanisa haya yalikuwa na upungufu wa damu, na mapepo yaliwagandamiza watu wa makanisa haya kwa uponyaji wa uongo na kuwadanganya watu wengi. Mashetani waliharibu mahusiano na maisha yao ya ndoa na kusababisha talaka na kuwaingiza wengi katika taabu na madeni. Haya yote yalitokea ndani ya kanisa. Wachungaji wa uongo walitupa nyavu zao za kuvua samaki na kuvuta roho nyingi kwa ajili ya shetani.
Mashetani yalipenya akilini mwa watu ili wasiruhusu watu watafute wachungaji makini wa kanisa ambao wamejitoa katika kweli. Pia niliona Wakristo wakitoka katika makanisa makubwa kukusanyika katika makanisa ya uongo ili wadanganywe. Wachungaji wengi wa makanisa haya ya uongo hawakujua ukweli kwa sababu walifanya semina za kitheolojia za uongo. Hawakuwekwa huru, walikufa na walishuka kuzimu. Bwana Yesu alionyesha wachungaji ambao walijua kweli na wakaanza kufanya kazi kwa umakini. Hata hivyo, tamaa zao ziliwafanya wageuke na kuanza kufundisha injili ya uongo. Bwana Yesu alinionyesha vita vya kiroho vinavyofanyika. Wale walioshindwa walifungwa na mapepo, walikubali dhambi na kupoteza mamlaka yote waliopewa na Mungu ya kuwatiisha roho waovu. Wale walioshindwa na dhambi wakawa watumwa wa mashetani, na dhambi ya maisha yao ilitoa msingi wa kisheria wa mapepo kufanya kazi. Wale wachache waliobaki katika vita hivi waliwazuia pepo hao kuhama. Bwana Yesu alileta ujumbe akisema, sitaki kazi yangu iwe sawa na kazi ya kimwili. Waambie watu wangu wamruhusu Roho Mtakatifu achukue mwelekeo maisha yao na kukamilisha kazi. Kanisa limetoa furaha kwenye mwili, wana joto mbele yangu, wanataka kunitumikia mimi na ulimwengu. Wanachanganya kile kilicho kitakatifu na kile ambacho ni cha ulimwengu. Hawana faida katika kutaka kuwa watakatifu na kutembea katika mazoezi ya ulimwengu. Wale wanaonipendeza hawaishi tena kwa ajili ya ulimwengu. Hakuna faida katika kukaa katika utakatifu unaochanganyika na ulimwengu. Wale wanaonipendeza hawaishi tena kwa ajili yangu. Wanayasalimisha maisha yao kwa utakatifu kwangu na kuniacha niyatawale maisha yao. Waambie watu wangu, msiishi maisha ya kutokamilika mbele yangu. Maisha yao maradufu hayanipendezi mimi. Nataka waishi kwa ajili yangu kabisa, kutimiza neno langu. Sitaki mtu aliyegawanyika kati ya dunia na njia zangu. Wengi wako makanisani zaidi ya miaka 10, lakini hawanijui. Hawajawa na tarehe halisi na mimi. Nataka kuwa mmiliki wa maisha yao, lakini hawataki kujisalimisha katika neno langu. Bwana Yesu alinionyesha maono. Niliona ndugu waliojawa na magonjwa na kuteseka sana. Nikauliza, Bwana, kwa nini wanaumwa? Bwana Yesu akaniambia, ni kwa sababu ya kuasi. Nimewaamuru kunena juu ya neno langu na kupata roho, lakini wamepinga sauti yangu. Wameomba na maombi yao hayafiki katika nyua za mbinguni. Hawataki kufanya upatanisho pamoja nami, na maombi yao hayatafika kamwe mikononi mwa Baba yangu. Wakitembea katika njia zangu na kuniacha mimi niwe Bwana wa maisha yao, wakiwa watumishi wangu waliorekebisha njia zao, nitawafanyia muujiza mkubwa maishani mwao. Wale waliosalia wanashutumiwa na kudhihakiwa kwa kufuata mafundisho yangu. Wengi wamekuwa mawe ya mateso. Shetani ametumia magugu ya kanisa kuwashambulia wateule wangu. Wanasema wananitumikia, lakini wanampa shetani nafasi katika maisha yao, wakipoteza wakati wao wa thamani kuwashambulia watu. Hawatumii ndimi zao kupeleka neno langu kwa waliopotea. Hakuna wakati tena wa kunitolea huduma ya midomo. Hakuna muda tena wa kujadili mambo ya kitheolojia. Ninarudi, wakati ni mfupi. Wanahitaji kurekebisha maisha yao ili kuongeza nafasi kwa ajili ya wokovu. Wanaishi udanganyifu wa ulimwengu huu na haya yote ni ya kupita. Wanainamia anasa, hawana azma ndani yangu kufuata wala kutawala matamanio yao. Wameoza katika imani yao. Usiwaangalie, ili kusahihisha makosa yao na kutafakari juu ya kazi zao na kutengeneza madhabahu zao zilizovunjika, zilizotolewa kwa miungu ya Mabaali. Nitawasaidia wote wanaofanya uamuzi wa kuwa waaminifu kwangu. Nitafanya waendelee katika ukuaji wao wa kiroho. Kwa wale wanaoshika neno langu, waambie wasimame mbele yangu. Wale wanaosema vibaya watoto wangu, maneno yao hayatabadilisha maisha yao ya kiroho. Ninataka kujaza maisha yao na upako wangu, wafanya wakue kila siku na Kuacha tabia zao sawa sawa na zangu. Wale walioishi kuwa waaminifu na kuamini katika kile kisichoweza kuonekana lakini ambacho ni halisi. Nitafunga ushuhuda huu kwa maombi. Bwana Yesu, washa makaa yasiyozimika, inua watu wenye nguvu na shujaa mbele zako. Utujaze utukufu wako, mimina upako wako, kufanya tamaa, huzuni, chuki na upweke kutoweka. Wafanye watu hawa wachemke katika joto la nguvu zako, ukiwaacha wachangamfu. Fungua mbingu na kumwaga mafuta ya nguvu juu ya kichwa cha kila mmoja ambaye amesikia ushuhuda huu. Amen. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Mungu akubariki. Kwa wale ambao mtahitaji kujifunza zaidi Injili ya utakatifu, basi niwakaribishe Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta lililopo Dar es Salaam, chini ya Mchungaji Obed Katunzi. Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi jinsi ya kufika ni namba 0673 081 038. Mungu akubariki.